Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni RAYVANNY Vanny Boy. Bwana RAYVANNY bwana ametibua hali ya hewa, na hii imetokana na swala zima ambalo amelizungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize alianza kwa kuweka posti ambayo imeonekana kama vile ilikuwa inawagusa wasanii wengine ambao wamekuwa wakiimba sana nyimbo za pombe pombe. Nadhani unafahamu kwa mwaka uliopita ni kwamba tokea Marioo alivyoachiaga hit song ile ya Bia Tamu, nadhani kila msanii akawa anaimba pombe pombe. Huyu huku mwingine naye pia anazungumzia mambo ya pombe. Yani kuna ngoma nyingi. Kusema ule ukweli tu ni kwamba kitu ambacho Harmonize amekigusia hapa alikuwa yuko sahihi, kwa sababu ngoma zilikuwa ni nyingi mno ambazo zinahusiana na mambo ya pombe. Ngoja nikutajie ngoma ambazo zinahusiana na pombe, ukiachana na ile ngoma ya Diamond Platnumz anataka kulewa ambayo imetoka miaka 8 iliyopita, ambayo yenyewe pia ilikuwa inazungumzia pombe. Lakini kuna ngoma ya Ibra na Harmonize inaitwa Addiction, inayo pia ilikuwa inazungumzia pombe. Kuna ngoma ya Nay wa Mitego inaitwa Sherehe ambayo na yenyewe pia inazungumzia pombe. Kuna ngoma ya Bia Tamu ya Marioo ambayo na yenyewe pia inazungumzia pombe. Kuna ngoma ya Fasi Masauti inaitwa Lete Pombe. Kuna ngoma nyingine inaitwa ya Madee inaitwa Pombe Yangu. Kuna ngoma nyingine ya Mr Blue na Steve R&B inaitwa Pombe na Muziki. Kuna ngoma nyingine ya Mac Voice na Leon Lee na RAYVANNY inaitwa Pombe. Kuna ngoma, yani ngoma za pombe kiukweli ziko nyingi sana. Sasa kutokana na uwepo wa ngoma nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya pombe, Harmonize akaamua aweke posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akiwa anawasisitiza au anawasihi tu wasanii wenzie kwamba wasanii, punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Hata tunavyokunywaga Jumatatu hatunywi tukisikia nyimbo za pombe. Kama unatuonesha kidonda hasa kwa mwezi huu wa Januari.
Nataka Hennessy.
Hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa na Harmonize. Amesema kwamba wasanii punguzeni nyimbo za pombe, si msidhani kwamba kila mtu ni mlevi. Kwenye nchi hii msidhani kwamba kila mtu ni mlevi. Hata tunavyokunywaga Jumatatu hatunywi tukisikiliza nyimbo za pombe. Kama unatuonyesha kidonda hasa kwa mwezi huu wa Januari. Okay, hicho ndo kitu ambacho Harmonize hapa amekizungumza. Na hii bwana, sasa kitu ambacho tulikuwa tumekuja kukinotice ni kwamba kumbe RAYVANNY bwana ameachia tena ngoma nyingine mwaka huu hapa 2023, ameachia tena ngoma nyingine inahusiana na pombe. Baada ya miaka yote iliyopita na ngoma kibao za pombe ambazo zimeshatoka, mwaka huu tena 2023 tena ni kwamba RAYVANNY ameachia tena nyimbo nyingine ya pombe akiwa ameshirikiana na Mac Voice. Bwana wape Enesi, Mimina Moeti, sijui na vitu vingine kama hivyo. Kitu ambacho kimemfanya RAYVANNY ahisi moja kwa moja kwamba hili ni dongo linamhusu yeye, kwamba RAYVANNY amehisi kwamba Harmonize amezungumza hivyo akiwa anamlenga yeye moja kwa moja, kitu ambacho nadhani RAYVANNY bwana amechukizwa nacho, amekerwa na hiyo issue, na hapo ndipo RAYVANNY akaja juu. Na hili swala la Harmonize kuposti hivyo bwana ni kwamba imegain traction kubwa sana kupitia huko mitandaoni, kwamba kila page imezungumzia hilo swala. Kwa mfano kuna page nyingine hapa ameandika kwamba haya sasa nadhani RAYVANNY sasa ameshaanza amesemwa na Harmonize. Okay, kuna page nyingine hapa nayo pia wameandika kuhusiana na issue hiyo hiyo akisema kwamba bwana Harmonize amewachana wasanii ambao wanatoa nyimbo ambazo zinahusiana na pombe. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba RAYVANNY bwana akaamua kumjibu Harmonize moja kwa moja. Kitu ambacho RAYVANNY amejibu bwana, amedai kwamba Harmonize amesema hayo kwa sababu moja tu. Sababu ni kwamba yeye mwenyewe Harmonize hajawahi kutoa hit song hata moja ambayo inahusiana na pombe, na ndio maana anavyoona wasanii wenzio wakitoa ngoma ambazo zinakuwa hit zinazohusiana na pombe, ndio maana amekuja kuzicrash kwamba wasanii waache kuimba nyimbo za pombe. Hicho ndo kitu ambacho RAYVANNY amemjibu Harmonize. RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story amesema kwamba bwana, huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhiti. Sasa utaongea nini kuhusiana na mawe ya pombe? Nyamaza kimya, nitongoze video soon. Hicho ndo kitu ambacho amekisema RAYVANNY baada ya Harmonize kusema kwamba wasanii wapunguze kuimba nyimbo za pombe.
Hennessy.
Haya bwana. Sasa Baada ya hayo mambo bwana, ni kwamba Harmonize na Rayvanny hapo ndipo mwanzo ukaanzia hapo, yani balaa la kutupiana madongo huko mitandaoni likaanzia hapo, baada ya Harmonize kusema kwamba wasanii wapunguze kuimba nyimbo za pombe, alafu huku pia Rayvanny akasema kwamba wewe huna hit song hata moja ya pombe, ndio maana unazungumza vitu kama hivyo. Sasa bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli baada ya msanii huyo kufanya hivyo. Na kuna page hapa imeandika kwamba bwana, baada ya msanii Harmonize kuandika katika Insta story yake kuhusiana na wasanii wa Bongo kuzidisha kuimba nyimbo za kuhusiana na pombe, ujumbe ambao msanii Rayvanny ni kama na yeye pia ameamua kumjibu Konde kwa kumwambia kwamba akae kimya kwa sababu hana wimbo wowote aliouimba kuhusiana na pombe na ukawa hiti. Bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana wewe Rayvanny, hata huku mtaani kwetu Vingunguti sijawahi kusikia hata nyimbo yako zaidi ya Konde Boy au Diamond. Na wewe hiyo nyimbo ya Nitongoze imekuwa hiti kwa sababu ulimshirikisha Diamond na ndio aliyekunogesha mpaka ikawa hiti. Ila kiukweli usimame wewe kama wewe Rayvanny au Konde asimame yeye kama yeye, hufui dafu. Haya, Bruno Zekelvin anasema kwamba bwana Rayvanny ni mtoto mdogo sana kwa tembo. Usizungumzie kabisa mambo ya hiti ukiwa unadibishana na Konde kabisa. Huyu mtu mwingine anasema huyo paka sijui chui, bado ni mtoto mdogo sana kwa tembo, akae kwa kutulia, yani anyamaze kimya. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana na yeye pia apunguze kukohoa, asidhanie kwamba kila nchi yote hii ni wagonjwa wa TB. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli mbona huandiki? Kiujumla ni kwamba Konde na Rayvanny mkisimama pamoja kutoa ngoma ama baada ya mpaka kiama Ray hutoboi mbele ya Konde, yani humwezi kabisa, yani sisi ndio wasikilizaji wa ngoma zenu. Okay, kwa mtu mwingine anasema we nawe ni mieyusho tu, Rayvanny una hit gani sasa? Hebu ngoja kwanza niulize. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa huyu Rayvanny ana nyimbo gani nzuri? Kwa mtu anasema chui ana nini mwenyewe ndani ya kivuli kuja parwacha. Okay, sijui sio, naona amekosea kuandika. Kwa mtu anasema bwana kiukweli kitu ambacho amekizungumza Rayvanny ni kweli kwamba Harmonize hana hit song hata moja ya pombe, lakini Rayvanny huna hit song nyingi kama Harmonize. Okay, muombe aache kuandika Kiingereza, anaandika vituko vya Kiingereza kiukweli, aandike tu Kiswahili. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Geoff Kazi anasema kwamba bwana najua huwezi kukubali au najua huwezi kumkubali Konde. Sikiliza ngoma ya Kontawa featuring Nay, alafu kasikiliza remix ya Konde na Tembo, alafu utajua nini kimetokea. Okay, sijui kwa nini amekuja kuandika hivyo, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala? Ni kwamba Rayvanny amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba wasanii waache wapunguze kuachia ngoma ambazo zinahusiana na pombe. Rayvanny akaja akamjibu Harmonize kwamba anasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hana hit song hata moja ya pombe. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.